E bwana, big issue ambayo inatendi kwa sasa mtandaoni tunaelewa kwa sababu ni msanii Diamond Platnumz anatendi. Tumeona jana Grammy imetaja jina lake, ni ndo Mtanzania wa kwanza kunominatiwa au kutajwa na Grammy ni Diamond Platnumz. Afu jamani wa Tanzania tumpe respect big Diamond Platnumz cause ni msanii ambaye ameonyesha chachu na ameonyesha mafanikio Tanzania, ametupeleka yani ametuvusha kwenye mabara mengi. Tanzania saizi tunatambulika sana, Tanzania tupo kwenye mapu, kwa heshima yake ifuate na vinginevyo tuache dharau, maana tunaona mtandaoni ukiingia kama Instagram watu kama Team Konde Boy wanamchamba Diamond Platnumz, Team Alikiba wanamchamba Diamond Platnumz kutokana na vitu anavyovifanya. Kwa hiyo inafika time tukubali tu kwamba huyu msanii ni msanii ambaye anafanya makubwa kwa sasa Afrika na anafanya vitu vinavyofanya Watanzania tujulikane nchi mbalimbali na duniani kote. So ni kitu kikubwa kwa sababu hata ukija kuangalia Uganda hawana hiyo keria, Kenya hawana keria ya msanii mkubwa kufanya collab kubwa na wasanii wa mbele, hatujaona. Kwa hiyo tushukuru kwa sababu ni big, big fans na kitu ambacho kinatufanya Watanzania tuendelee kuwa mbali na tuendelee kimaendeleo, mziki wetu uendelee kukua na Bongo Flava isikike duniani kote. Na tuliona watu ambavyo walichukia msanii Diamond Platnumz kwenye nyimbo ya Alicia Keys, na kama Alicia Keys tunavyojua ameachia album na Diamond Platnumz yupo ndani ya hiyo album, na Alicia Keys ana tuzo kama 6 au 10 na ngapi za Grammy. So ni kitu kizuri kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuhusika kwenye hii collaboration, ijapokuwa ameimba maneno machache au ameimba vitu vichache. Watanzania tumeona wamecomment kwamba wamemind, kwa nini ameimba dakika chache, kwa nini amefanya hivi, lakini so far ndo inavyotakiwa kwa sababu ndo mziki unavyotaka. Huku msanii Harmonize na Alikiba wakiendelea kufanya show zao za kampeni, bado wanakimbiza wanapofanya, mziki unaendelea kukua mkubwa. Yeah, mimi nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mungu akubariki. Pia tunajua sakata linaloendelea hapa Bongo ni kuhusiana na mwanadada Zuchu kuachia EP yake ambayo ina trend side to side. Cheche litawachoma ni moja ya ngoma ambazo zinapendwa, Cheche ya kuchezeka. Tumeona Diamond Platnumz alivyomshika paja kwenye ngoma Cheche, watu wamevumisha sana, kwa nini vile Diamond Platnumz anatoka na Zuchu au ra, lakini ile all in all, ile ni nyimbo na ule ni ubunifu na hizi ni kiki ambazo zinaendelea mitandaoni. Kwa Watanzania tuendelee kuelimika na hizi kiki za wasanii.